Aha, karibu tena sana, karibu tena zaidi wewe na ambaye unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Yes, karibu tena sana. Kama bado huja subscribe, kama kawaida tunasema kwamba finya subscription button alafu kisha bana weka notification on ili siku zote mambo yote yanaposhuka IC wewe unaweza kuwa wa kwanza kuweza kupata uhondo. Iko sawa vile hivyo, make sure kwamba unafanya kusubscribe alafu kisha weka notification on ili mambo yaweze kuwa bambam, au sio? Asante sana, najua umefanya vile. Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, nchi ya mchele na vileo. Kunani hapa? Inaangaziwa taarifa hii, wanasema yabainika walaghai huongeza dawa za mifugo kwenye vyakula vinavyosisimua walaji. Wasiwasi hapo. Alafu wanasema uraibu, matokeo ya uchunguzi pia yaonyesha ongezeko la uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya pamoja na zinazohitaji ushauri wa daktari. Pana maswala hapa, maswala saba na ambayo yameangaziwa, alafu kisha ipo glasi moja kwa moja aisena ambayo imekamatwa hapa, alafu wanasema janga la pombe na mihadarati. Nambari ya kwanza hapa wanasema magharibi inaongoza kwa unywaji wa pombe kwa asilimia 23.8, alafu pili Nyanza inaongoza kwa uvutaji wa bangi asilimia 2.4. Alafu eneo la kati uvutaji wa tumbaku kwa asilimia 11.9, unywaji wa pombe asilimia 12.8. Pale katika eneo la Nairobi moja kwa moja uvutaji wa bangi upo katika asilimia 6.3, utafunaji wa miraa asilimia 4.9. Alafu kisha mashariki utafunaji wa miraa ni asilimia 9.8, uvutaji tumbaku asilimia 10.7. Alafu kaskazini mashariki hapa utafunaji miraa asilimia 7.2. Alafu kisha huko pwani unywaji pombe asilimia 13.9, uvutaji tumbaku asilimia 10.8, uvutaji bangi asilimia 1.9. Ni taarifa hapana ambayo ni ya kuhuzunisha mno, taarifa na ambayo inaonyesha jinsi na namna mambo ambavyo yamekuwa aise wasiwasi. Ripoti hii iliweza kuzinduliwa hiyo jana na NACADA, na hivyo inatia wasiwasi mno kuona kwamba idadi hii inazidi kuongezeka. Wanasema kwa muda wa miaka 5 imeongezeka kwa asilimia 90, jambo linalotia wasiwasi mno. Je, inakuwa kwaje huku asilimia kubwa ya walioathirika ikiwa ni kizazi kidogo au kizazi kile kichanga tu? Hivyo inashangaza kwamba mambo yanakwendaje na je, tunaelekea wapi? Taarifa hiyo ukurasa wa pili inaangaziwa kwa kina, soma mingi zaidi moja kwa moja. Na katika ukurasa wa tatu wanasema kesi ya Rotich sasa ya yumba. DPP amtaka hakimu anayesikiliza kesi ya shilingi bilioni 63 dhidi ya waziri wa zamani wa fedha ajiondoe. Ukurasa wa tatu kesi hii pamekuwepo na vuta ni kuvute Arror na Kimwarer, kama utaikumbuka. Mashahidi aise, mahakama imesema kwamba kidogo inawaekea warrant of arrest, lakini wapi? Ni kana kwamba hii huenda ikapotea vile. Kesi hii huenda ikapotelea vivyo hivyo tu. Ukurasa wa tatu taarifa hii inaangaziwa. Katika ukurasa huo huo wa tatu wanasema magavana wa Raila wasema Ruto hawawezi. Ukurasa wa tatu wanasema wakiongozwa na Anyang' Nyong'o mbele ya Odinga wameapa kutoshawishika kwa vyovyote vile. Ni hiyo jana walipopatana na Raila Amolo Odinga aise, magavana hawa walikuwa na mkao na vile vile wakazungumza hayo kwa kile ambacho kimeonekana kana kwamba wanawindwa sana na Raila na rais ili waweze kuvuka kambi. Wasiwasi ule aise unamwingia kinara wa Azimio, na hivyo katika kuweza kurekebisha na kuweza kuhakikisha kwamba ngome yake i imara, ameweza kurejea upande ule wa Kisii pamoja na hata pia upande wa Nyanza, kujaribu kuangalia Nyanza tu kwa upana ili kujaribu kuangalia mambo yote yako sawa. Mojawapo ya masuala aliyoyafanya ni hata kupatana na magavana hawa. Ukurasa wa tatu taarifa hiyo inazidisha tu. Alafu ukurasa wa nne wanasema mahakama yadumisha nguvu za madiwani. Ma MCAs wana nguvu zaidi, wanasema sasa wataendelea kuwang'oa magavana kila watakapo. Ma MCAs wana mamlaka ile ya kuwa impeach magavana, na hivyo imewekwa nguvu tena na mahakama. Palikuwepo na kesi kujaribu kuuliza, je, wanaweza wakanyang'anywa mamlaka ile, lakini mahakama imepiga msumari pia kusisitiza kwamba mambo yako vile na hali iko hivyo tu, kwamba wana mamlaka ya kuweza kufanya vile siku zote. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4, soma mengi zaidi. Alafu kisha katika ukurasa wa 8 hapa Tundu Lissu aachiliwa na polisi Tanzania. Kiongozi wa upinzani Alikamatwa Jumapili katika mkutano haramu pale basi katika taifa la Tanzania ni kwamba tayari aliweza kutiwa mbaroni Tundu Lissu. Kisa na maana wanasema kwamba kaandaa mkutano na ambao kiduchu ulikuwa haujakubalishwa au ni mkutano haramu, na katika mkutano ule maafisa wa polisi waliweza kumkamata na hivyo ameweza kukesha pale ndani kwa muda wa siku kadhaa, ila hiyo jana basi ameweza kuachiliwa na hivyo sasa yupo huru moja kwa moja anaweza sasa akaendeleza shughuli zake. Ni swala ambalo limeibua mihemko na masuala ya aina ya kwake tu pale, wakisema kwamba uhuru wa kukutana tena ni kana kwamba unasakamo vile na kutaja kwamba kana kwamba hakuna matumaini kwa vyovyote vile wanapoelekea katika uchaguzi mkuu, huku upinzani ukisema kwamba kidogo serikali inafanya ndivyo sivyo kwa kuweza kuwanyima uhuru wa mikutano. Ndiyo taarifa ile katika ukurasa wa 8. Soma mengi zaidi, taarifa hiyo inaangaziwa moja kwa moja katika gazeti hili la Taifa Leo. Na mwisho katika ukurasa wa 20 ni taarifa kuhusiana na Cameroon. Panaangaliwa uwezekano wa Cameroon kuweza kufuzu. Na sasa hali ya Cameroon leo wanapiga na Burundi, hali yao inakuwa si shwari hata kidogo. Mambo yakienda jinsi yalivyo, I say inakuwa si sawa. Cameroon wana nafasi za kufuzu kidogo sana. Namibia wanaongoza kundi hilo kwa alama 5. Cameroon wameshikania na Burundi kwa alama 4. Wote wakiwa ni nafasi ya pili na ya tatu mtawalia, na hivyo panahitajika nafasi ya kwanza. Basi hapa itakuwa kwaje? Ushindi dhidi ya Cameroon hii leo utawawezesha wao kufuzu. Na hivyo atajaribu kuangalia Cameroon na Namibia watakuwa wanafuzu. Ushindi dhidi ya Cameroon utawasaidia vile, kwa kuwa Burundi atasalia na alama 4 bila kujali itakavyokuwa upande ule wa Namibia. Lakini pia a draw kwa Cameroon itaweka basi timu zote kwa alama 3, alama 5 kumradhi, na hivyo inabidi wanaangalia head to head kujaribu kuangalia mambo yatakuwaje, yapi ambayo yameenda na jinsi mambo yalivyokuwa, na hapo iwapo watatoka sare head to head itakuwa inampa favor Namibia na mwana Burundi. Ndivyo mambo yalivyo aise, na ndilo gazeti la Taifa Leo. Taarifa hiyo inaangaziwa katika ukurasa wa 20 moja kwa moja, au sio? Moja kwa moja, kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe ili mambo yote yaweze kuwa shwari. Weka notification on ili uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuupata. Na pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana at Isaac Waihenya kwenye Facebook, TikTok, Instagram, vile vile Thread na Twitter, yote pale unanipata at Isaac Waihenya. Tunasema siku zote ukisikia ni tamu fanya kushare ili uhondo huu uweze kufikia washikaji kibao, au sio? Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.